Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani? Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Wewe
Ah, mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kukuja.
Huyo John ameniumiza roho, hata saa nikimpata jambo nitamfanya, sidhani kama nitakuwa na hiyo, hata imeniuma sana.
Hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Guys, niliwaambia nitawapostia anything niwapostia hapo ili muweze kujionea ukweli na tuweze kutatua hii shida. So guys, stay tuned. Na kama huja subscribe, subscribe na kila kitu itakuwa poa. So guys, today hapa niko na mzazi aliweza kunitafuta sana, amekuwa akinipigia simu akiniambia anataka to meet, kuna kitu anataka kuniambia. Mimi ni nani nikatae? Juu ndo kazi yangu. Nikaamua nitokelezee leo niweze kuongea naye. Habari yako?
Mzuri sana.
Acha nikushikilie tu.
Niko na ile kitu imenileta mahali mko ni jambo moja. Niko na yani kuna kitu ya nyuma sana kwa roho. Nimekuwa kwa hii miaka yote kwa ndoa zangu, lakini nilikuwa nimeoa bibi wa pili. Na hiyo ndoa yote, hiyo bibi nimekaa na yeye mzuri, nimemtunza. Wakati nimemwacha nikasema naenda kazini yangu. Huyo John akakuja akachukua bibi yangu wa pili. Na ndio huyo nilikuwa nasukumianga pesa kila wakati nilikuwa Mombasa, wakati narudi nyumbani sijampata. Na ndio huyo nimejaribu kutafuta kwa simu huyo John ameniumiza roho, hata saa nikimpata jambo nitamfanya, sidhani kama nitakuwa na hiyo, hata imeniuma sana.
Kwa hivyo niulize, ulikuwa umeenda kazi ukaamua kumwacha?
Nikaamua kumwacha kwa boma, akitengeneza boma, na ndio sikuwa na
Kwa hivyo ule si mamake John?
huyo sio mama yake John, sasa hiyo ni wa pili.
Mamake John hayuko?
Mama John hayuko, yeye ndio wa pili sasa.
Huyo ndio wa pili ulikuwa umeamua kumuoa?
Ndio. Sasa ile kitu niuma sana pia nilienda, nikarudi amemchukua. Nimemtafuta. Hata wakati nimesarudi nimepata tu hiyo tena bibi nasikia ati oh, mara ameenda wapi, hata yako wapi, nasikia sijui mbebe sijui nini, hata nimeshinda mpaka saa hii. Ndio nimejaribu, nimetembea kuona kwa simu. Nikajaribu nikiangalia nikapata picha yako na yangu ni ya John. Iko hapo. Nikasema nataka tu mnisaidie mnitafutie mahali hako tu ni Ndiyo nikajaribu kutafuta namba yako nikupigie.
Ukaamua kuchukua namba yangu ukanipigia.
Sasa hiyo kitu tafadhali naomba tu mnisaidie tu hiyo mtoto tu apatikane nieleze.
John amekuwa aje akiwa nyumbani?
Akiwa nyumbani mwanzo mwanzo hakukuwa mbaya, lakini wakati alifika mahali kama mama yake hayuko, sasa ilikuwa ni shida. Sasa wajirani walikuwa wananisumbua, wanasema wanalia shida, wanasema oh, mara ni yeye anapita sijui wasichana wa shule sijui nini, na ni ile kitu inaniuma ni hiyo jambo, kama mimi ni mzazi wake. Na ile kitu nikisema tu nikimpata hivi, tafadhali naomba tu mnitafutie, nitawapatia hata kitu kidogo. Hiyo ndio nimeomba.
Na huyu bibi yako akiwa bibi yako ushaona dalili yote yake na John ama hakuna kitu?
Sasa hiyo ndio sikuwa najua. Sasa juu mimi nilikuwa niko kazi, nilikuwa kwa kazi yangu kama niko busy, juu nilikuwa kwa shamba ama nitoka kwa shamba, na wakati nimekuwa kwa shamba nikilima na mang'ombe nikifanya kila kitu. Sasa paka imenichokeza, nikasema hapana. Wakanipigia simu wakasema, mzee, wewe ulikuwa ni dere, su tumepata kampuni nyingine huko Mombasa, su kuje ujoin hapo uende upate riziki. Ndiye nikajitokeza nikasema, mbie niko na bibi sasa, mwenye anachuka mali yako kwa boma, nikamwacha. Ndiye nimwacha mambo ikakuwa, nikasema yaani nimejua nimeweka mtu mchungaji kwa nyumba, Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa naye mtoto naye akanyemelea. Hiyo jambo iliniuma sana.
Mtoto wako akaamua kukunyemelea bibi yako.
Na ndiye namtafuta sana. Jambo cha John nikimpigia simu tafadhali hata simpati.
John umempigia simu? Achukui simu yako.
Hata ashiki hata kidogo, hata nimejaribu nimekuwa ni noma sana kwangu.
Achukui simu yako hata kidogo.
Hata ashiki, ndio naona nimejaribu kupigia juu.
Na bibi yako?
Sasa naye bibi naye ikipiga ni kidogo anashika anasema tu, ngoja kwanza baby. Namwambia sasa niongoje mpaka lini? Simu iliaja mwaka jana hadi sasa hadi hii mwaka inaisha. Ninakuwa tu baby niongoje. Sasa itakuwa nini? Na juongei.
Yes, vizuri.
Na nieleze jambo yenye iko ndani, ambie niko mahali fulani, niende nitatue shida yote, tufanye tulivyotafanya. Jina nilikuwa na roho, nilikuwa nampenda sana.
Ulikuwa unampenda?
Sana.
Kabisa. Juu ukiona kama umemuoa, umemleta kwa boma, hiyo na ulikuwa unampenda sana.
Kabisa, hiyo ndio nakwambia, ndio naomba sana. John mtafutie, na hiyo bibi yako sawa haijamtafuta, lakini sasa John aniambie mzuri.
Na unajua John alikuwa ameoa pia yeye.
Ndiye alikuwa ameoa, lakini hata sijui hiyo hata msichana wake alimpeleka wapi. Hiyo ndio ikashindikana. Sasa ndio tena kanyemelea wangu. Sasa tafadhali nilikuwa naomba tu nitafutie juu nimejaribu kutafuta na nikawapata na niona tu kwa picha yenu kwa internet.
Unajua John kwanza hata alitoa msichana mwingine, kuna msichana mwingine alitoka majuu, anakuja kulalamika John amekula pesa yake. John anatudanganya amejenga, mara amefanya nini na hizo pesa, anasema amejenga, hata mamake anamtetea. Hebu niambie John ukimwangalia
Kujenga sasa ni kama alionyesha sasa kwa boma yangu sasa. Alionyesha boma yangu akisema hii ni boma yake sasa.
Juu alituambia amejenga sijui na huku Kitengela, lakini hizo nyumba ni za serikali. Juu msana alimtumia 2.3 million hapo.
Wa maiwe ya we.
2.3 hapo hivi ndio alikuwa anasema.
Sasa ile jambo iko tafadhali, nilikuwa naomba hiyo jambo amesema yote ama ongea yote anaongea si ya ukweli hata kidogo. Hiyo ni tu ni porojo yake na ni sitaki hata kusikia tena. Hiyo ni maongo yake kabisa.
Juu alisema alijenga. Unaona kama John alijenga ama alikula ile pesa na bibi yako?
Hiyo sasa ndio alikula hiyo pesa na bibi yangu sasa mwenyewe.
Kwa nini? Unaona hivyo?
Sasa juu kama mimi najai kupiga mara yuko pamoja, nikipigia huyu anasema ati baby ogoja kidogo sijui nini, mpaka hadi kwa sasa nikipigia John ashiki simu, ndio nimejai mpaka ndio nimezunguka nikasema hapa ndio basi nishughulike sasa mambo yangu ya boma, juu boma imeharibika na imegawanyika, hata sasa kila kitu hakuna mtu anaangalia, hakuna hata mtu mmoja.
Yaani umeamua kutoka kazi. So umeenda boma hujapata mtu yoyote, hakuna.
Ndio
Sasa na majirani walikuambia aje huko kwenu?
sasa majirani waniambia ile jambo iko wewe uliwacha mtoto kwa boma na bibi yako, na ile jambo walifanya sasa, mtoto alirudi kwa boma yake akakaa kama mwenye boma, na ndio yeye wametoka na walijua nataka kukuja, na ndio sasa wamesikia umetoka, ni wakatoka kaenda Nairobi. Ndio naona mpaka nimejaribu kutafuta kwa internet nikitafuta nini, nikapata picha yako, nikasema hapana, nikutafute uniambie huyo mtu nitafanya namna gani, nitampata aje, nijue chenye nitafanya.
John alikuwa kuna mwanamke huyu unaona alikuwa ametoka majuu, alikuwa anamtumia pesa ili John ajenge. Walikuwa wanapendana. Lakini sasa John alikuwa anatenda na bibi mwingine na mtoto. But sasa anaruka ule bibi, anasema amjui. Wewe unajua John ako na mtoto?
Sasa ile mambo ya mtoto, mtoto ninasikianga lakini sijajua mzuri, hajanionyeshea mbele yangu akasema ah, huyu ni mtoto wangu ama nini. Lakini ile jambo ya nyuma tu John ndiye mtoto wangu, lakini ile jambo imefanya hizi zingine siwezi jua juu mimi nilikuwa nafuatilia hii chungu ya nyuma. Ufuate mtu mama yako, hiyo ni kitu hiyo mzuri kama si kiliani.
Hiyo si vizuri.
Ndiyo nikasema nifuatilie yeye sasa mpaka nikaamua nimtafute. Je, nikitafuta bibi ananiambia oh sijui nini, oh baby ngoja please sijui nini, niko busy. Sasa nikawachana hivyo na ndio nikasema njia hadi kwa sasa mnione kama mtanisaidia, kama nyinyi mahali mnaweza ama mahali mlimuona jini uone ya kwa picha ama ni internet.
Kwa internet.
Na nikasema hapana, ache ni watafute. Ndio naona nimekuja pale mko, ndio mimi nataka hiyo jambo tu, tafadhali mnijaribie tu, mnitafutie tu mahali kabisa.
Wewe unatafuta bibi yako. Ulikuwa unamtumia, umesema ulikuwa unamtumia pesa ukiwa huko.
Nilikuwa natuma pesa kila mwezi, kila mwezi natuma 28K 28K, nilikuwa nafuata 48. Sasa hiyo 28 nabaki na 20 hii yangu ya mahitaji nini kwa nyumba nini, hata kile whatever, hata nyumba ukijilipia. Sasa nimefika mahali imeniuma, sasa nimesema nijie hadi kwa sasa hapa mnisaidie, mniambie mahali yako
So kwa hivyo kijana wako ameishi kukusumbua kutoka mamake aende
aende. Sasa ndiye alianza kunisumbua hadi kwa sasa.
hadi kwa sasa. Na sasa ule mama anasema yeye ni mama yake John. Watu wanasema si mama yake, lakini ameng'ang'ania mimi ni mama John. Hadi tukaenda kwa nyumba ya John. Tukaenda tukampata hapo anaishi kwa hiyo nyumba na mtoto wake.
Ndio hiyo ni uongo. Huyo sasa, huyo tu ni yule huyo ni mama tu unasema tu anashikilia tu kando kusema tu hii mtoto yangu ama nini. Ndio wa survive wa kule mali yangu yote ishe, lakini mimi sitaki hiyo mali. Hiyo mchezo wafanyie huko, lakini sio kwangu. Juu amekula pesa yangu yote, amemdanganya mpaka hata hiyo mama namtaka nimpate hivi aniambie mzuri. Ile pesa yote walikula na yeye alitoa wapi? Ama ndiye anadanganya mtoto tena anakuja anachukua pesa kwangu.
Kabisa.
Anachukua anauza ng'ombe nini kila kitu.
Ng'ombe hakuna.
Hakuna.
Hakuna kila kitu.
Hakuna kila kitu. Ni wachiwa tu kashamba hapo akasema na nyumba yake ikabaki hapo akasema kaenda tao. Sasa sina shida, ndio naona mpaka nimesema nimetafuta kwa internet.
Kwa hivyo wamekuachanishia tu kila kitu hivi.
Kila kitu zote, hata kuna hata ile kitu inanipende.
Ng'ombe wameuza zote, mbuzi zote.
Hata sasa boma hata ni kama watu walikufa lakini mimi niko hai.
So venye ulienda nyumbani ulipatana na kitu ikakushtua sana.
Sasa ilinistua roho mpaka nimejaribu kusema, nikatafuta kwa simu, nimetembea kwa internet, kwa YouTube, kila kitu nikijaribu kutafuta nikisema nani tafadhali, na nikawapata picha nikasema hapana. Wacha nifuatilie mpaka nikapata picha yako na yeye sijui mlikuwa nafanya namna gani basi. Ndio nikapata namba yako, ndio nikakuwa nikasema nijilete hadi pale huko.
Ukaamua nitafute sasa. Lakini sasa umenitafuta sasa itabidi tutapatana hata na John, itabidi sasa tumemtafuta. So umesema unataka kumpatana.
Ninataka tupatane.
Umtafute pia umuulize. So umesema unajua umesikia about huyo mtoto wake lakini hujaimuona.
Sijai muona.
Lakini ulikuwa umesikia watu wakisema ako na mtoto.
Ninasikiaga tu lakini mimi mwenyewe sijai mtazama.
Hata bibi yako alikupiganga akakwambia ama ulisikianga tu ama ni yale?
Mimi nisikianga tu majirani wale marafiki zangu, sijui walikuwa wanakutana kwa njia na magari, sijui tukisema leo tumekutana na kijana wako kuna mtoto fulani, je mcha fulani, ni hivyo tu.
Au hivyo tu ndio ulikuwa unasikia.
Ndio.
Lakini alikuwa anakataa anasema ana mtoto, ameruka huyo msichana, msichana anahangaika huko kwa barabara.
Sasa ndio mimi nilikuwa nataka mwenyewe nijue aniambie chochote chenye kilimrukisha kwangu, ndio tena aende afanye hivyo na aruke huko. Sasa ni kama yeye ni kigeugeu. Na sasa ndio mimi nilikuwa nataka mimi kama mzazi mwenyewe nimtazame mwenyewe nijue chenye nitafanya.
Na huyu bibi yako hujampigia hata venye umefika hapo hujaongea naye?
Nimejaribu kupiga simu yake, hata ukipiga inalia kidogo tena inakatika.
Ile inalia inakatika, hakuna mtu anachukua.
Kuna mtu anashika simu.
We, hawajakufanyia vizuri kusema ukweli, kama waliuza vitu zako zote na umeamua kutoka kazi ukuje tupatane hapa ili uweze kujua kila kitu.
Sana ndio naona hiyo jambo inaniuma sana. Ndio nilikuwa naomba tu ndio nimejileta, tafadhali mniweze kunisaidia tafadhali.
So guys, I think mmeona Baba John venye anaeleza machungu yake, amesema kila kitu, yani amepata vitu zimeuzwa kwake. Ule si Mama John, ni stepmother wa John. So guys, stay tuned, kila kitu nitawekea hapa. Acha tuone kama tunaweza meet na John na mamake. Bye.